Fikiria kanisa ambalo limegeuzwa kama gereza, waumini wake wamefungwa kwa minyororo, hawana maji wala chakula, lakini cha ajabu bado wao wana imani na kuamini kuwa ni sehemu ya uponyaji wa kimungu.
Nyororo, hawana maji wala chakula cha kuwasaidia kuishi.
Hii sio hadithi wala movie, hii ni kweli imetokea kwa majirani zetu hapo Kenya. Anayeliongoza kanisa hili ni mchungaji John Pesa, ama yeye anapenda kujiita Roho Mtakatifu wa mji wa Kisumu.
Reverend Father John Pesa.
Yake inashtua. Kabla ya hili la sasa la kuwafunga waumini na minyororo, aliwahi kuvuma kwa kuwazika waumini wake ndani ya kanisa kwa kudai wana matatizo ya akili.
Na kuwazika wafuasi wake wenye matatizo ya akili ndani ya kanisa lake mwenyewe.
Kwenye makanisa yake yote kuna vyumba maalum vya kuwafunga wale waumini wake pale wanapokuwa wanapokea tiba ya kiroho. Ya kushangaza, bado kuna waumini ambao
Grandmother tried everything.
Alikuwa mgonjwa lakini hakuweza kupatiwa matibabu.
wanamwamini bila swali kabisa, hauambii kitu kuhusiana na yeye. Wanaamini kabisa ni sehemu ya tiba ya kiroho na wanakuwa karibu na Mungu wao kwa kufungwa minyororo.
Mchezo.
Pesa yeye msimamo wake ni kuwa hata Yesu mwenyewe aliwahi kumponya mtu akiwa amefungwa minyororo. Kwa hiyo kimsingi anatazamia kuwa hicho ni kitu ambacho kinafanyikaga na kimewahi kufanyika. Tukumbuke Kenya hii karibu pale pale na Kisumu. Miaka kadhaa iliyopita kuna mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Paul Mackenzie ambaye aliwaambia waumini wake wafunge bila kula kwa siku za kutosha.
Mchungaji Paul Mackenzie aliwashawishi zaidi ya waumini wake 150 wafe kwa njaa bila kuogopa kitu.
Ipelekea kifo cha waumini wasiopungua 150, na hii ilitrendi sana kimataifa, na hata wewe labda ulisikia. Kama ukusikia, kula chuma hicho. Sasa mtu huyu yupo uraiani. Je, kuna mipaka gani imewekwa kati ya imani na jinai? Na nani anachora mpaka huo? Labda hii inaweza ikawa sababu ya kwa nini yupo mtaani
Unakunywa mara ngapi kwa siku?
Mara moja tu siku.
mpaka sasa, kwa sababu labda mamlaka zinachukulia kwamba hiki ni kitu cha kawaida na ni swala tu la kiimani, lakini kila imani inatakiwa iwe na mipaka yake.
Hata yesterday I was asking for water and nobody was listening to me.
Swali kubwa linabaki moja, hii ni imani ama mateso ya kibinadamu? Tunafanyaje kuhusiana na hili? Tunatokaje? Tunawaelimishaje ndugu zetu hawa wa Kenya pale Kisumu ambao bado wanabaki kuwa waumini wa kanisa hili? Hii ni kama funzo kutoka Kenya kuwa Watanzania inatakiwa tuhakikishe tunafanya kitu kimoja, imani lakini na akili kichwani. Yes, ulikuwa nami LM nikikuchambulia kuhusiana na yale yaliyotokea hapo Kisumu, Kenya na yanayoendelea kutokea kwa siku za karibuni.